Jeraha anakuwa anaenda hospitali, alafu kunakuwa hakuna kitu kinachoonekana.
Ah, ah.
Umeelewa? Sasa hii unajua mara nyingi kwa mipira yetu hii, kwa uzoefu maanake najua wote hapa tuna uzoefu na mipira hii.
Mm. Mm. Ndio. Mm.
Wengi wakatafsiri kwamba bwana kunaweza kukawa na mazingira ya misumari, na hiki ni kitu ambacho kwa wachezaji, kwa miongoni mwa wachezaji haya mambo yapo sana, sio Tanzania tu.
Mm. Mm.
Ukienda South Africa kuta, ukienda Ghana utayakuta, ukienda Nigeria utayakuta.
Mm.
Mimi niliwahi kuyashuhudia Kenya hapo.
Mm.
Kwa hiyo ni mambo ambayo yapo kiuhalisia,
Ni mambo ambayo yapo, na hapa kwetu Tanzania kwa bahati mbaya huu mjadala ni kama huwa unakwepwa hivi, na inawezekana watu wanaukwepa labda kwa sababu hakuna uthibitisho, lakini mathalan kama mtu kama Kapombe, kwa sababu Kapombe ni mchezaji mkubwa unajua.
Mm. Mm. Mhm. Mhm. Mm.
Kapombe ni veteran wa zaidi ya misimu 10 kwenye ligi yetu hapa, lakini pia
Mm. Sio mchezaji mkubwa hapa ndani tu, hata nje kashajaribu mpaka kwenda kucheza nje ya nchi.
amecheza Ufaransa, yes.
Mm.
Na Kapombe ni mtu wa imani unajua. Kapombe ni Mkristo, ni Mkristo wa dhehebu la Katoliki.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na ni mtu wa imani, mimi nafahamu hilo.
Mhm.
Kwa hiyo ukiona mpaka amezungumza hivi, kwanza ujue ni jambo ambalo limekuwa
Mhm.
linamtesa moyoni mwake,
Ndio.
linamvunja nafsi kwa muda mrefu.
Ndio.
Kwa hiyo maybe ni wakati wa kujadili hili swala kwamba kuna misumari, watu wanapigana katika timu zetu hizo, kwa sababu unajua kama wewe uko Simba pale ukimpiga mchezaji mwenzio misumari ambaye
Mm.
Misumari.
labda
Kwani Kapombe alipoulizwa wewe akutaja misumari, lakini anasema anaenda hospitali haoni kitu,
hakutaja misumari. Mimi haoni kitu. Sasa wewe unafikiri
Lakini yeye anajisikia anaumwa.
yeye anajisikia
na issue ya Kapombe, niwakumbushe, niwarudishe nyuma. Mnakumbuka maneno ya ndugu yetu the late Zakaria Hans?
ndio, ndio.
Mnakumbuka?
Mm.
Kuna wakati aliwahi kutoka in public kabisa akasema, bwana, huyu mchezaji si tumempa mshahara mkubwa, signing fee kubwa, alafu sasa umefika muda, hebu afanye kitu sasa yeye mwenyewe.
Mm.
Umeelewa? Kwa hiyo kumbe wakati mwingine inaweza ikakugombanisha hata na viongozi, wanakuona labda wewe kuna kitu haufanyi sahihi,
Mieyusho.
Mm.
kumbe kuna mtu anakutengeneza bwana.
Da.
Anakutengenezaje sasa?
Eh? Ah, mimi swali langu ni kwamba Jeff
Mm.
Ah, sasa mbona unasahau?
na Ibrahim Masud umekaa kwenye timu.
Mhm.
Yaani mtu anayekupiga hiyo misumari ni lazima ucheze naye timu moja au hata timu nyingine?
Mm.
Misumari gani sasa hiyo?
Eh?
Ndio naulizia nitaka nijue.
Ulozi, yani wanafanyia ulozi. Hapa tunazungumzia ulozi.
Naona mnakwenda hivi mnarudi hivi.
Sayansi nyeusi tuseme.
Mkienda hivi mnarudi hivi.
Unazunguka hapa tunazungumza ulozi.
Ulozi.
Yule anayekupiga misumari anauliza farasi wa
Sayansi ya kiza.
Ni lazima utoke naye timu moja na ni lazima ucheze naye namba moja.
vita, lazima utoke naye timu moja au namba moja, au inawezekana akawa striker akakupiga wewe msumari beki au
Maana wengi wanahisi beki
Au ngoja Maulid, au labda unaweza kama unakutoka katika familia pia huko nje.
eh
Yeah.
Huko nje pia.
eh
Sio, inawezekana pia
ikawa si ndani ya timu. Huko nyuma ulishagombana na watu wakati labda unakuwa kuna ndugu hawapendi maendeleo yako.
eh mm
Yeah.
Moja. Of course sio vitu vya nani vya kuentertain hivyo sana.
Nakuelewa maestro.
Unajua vitu vinakwenda na imani of course.
Sawa, inaumiza sana.
Wenye imani zao watu wanakwenda na imani zao, unaona watu wanasema ah, hii hapana hivi. Siku moja alinihadithia alikuwa nakumbuka
Na mimi
mm Tese John Lungu.
Nteze.
Tezi John Lungu.
Alicheza na striker mmoja anatoka Ivory Coast.
Mm
Hiyo ilikuwa South au?
South Africa kuna timu moja inaitwa Kwakwa. Na unakumbuka?
Kwakwa Stars.
Kwakwa Stars.
Kwakwa ndio ilikuja baadaye ikawa Free State Stars.
Free State Stars,
mm
Iliuzwa ikabadilishwa jina ikawa Free State Stars.
mhm
Alafu sasa hivi ndo wameiuza imekuwa sijui TS
Nteze akacheza na
Kwako si alikwenda
Galaxy.
Galaxy.
kucheza Nteze kule. Ehe.
Akakutana na mchezaji mmoja anaitwa Abdoulaye Traore.
Mhm.
Alikuwa anatoka Ivory Coast.
Hiyo itakuwa Ivory Coast.
Mhm.
Abdoulaye alikuwa striker, na alikuwa superstar wa Ivory Coast.
Yeah.
Abdoulaye nilikuwa nadhani alikuwa anamalizia malizia.
Mhm. Mm.
One of the best striker kutokea pia Afrika.
Mhm.
Sasa inasemekana Abdoulaye aliona ukame wa mabao, alikuwa ni striker mfungaji sana.
Mhm.
Ukame wa mabao katika miguu yake.
Mhm.
Akaambia, asema Nteze, akasema jamaa alikaomba ruhusa, akasema bwana, naomba nirudi nyumbani. Wameno naenda kuangalia hali ya hewa na nini nini, mambo yangu sio mazuri, naona kama
Mhm. Mhm.
sipati, yani sina na sifanyi kile ambacho nitakiwa nikifanye kwenye timu.
Ah ah.
Nasema akamruhusu kwenda, akaenda Ivory Coast.
Akarudi nyumbani.
Kurudi nyavu zilikuwa zinacheka tena.
Mm. Ah ah.
Sasa mcheze.
Nyavu ni kama kawaida. Eh?
Nyavu zilikuwa zinacheka tena.
Bwana, hii hatari.
Unajua hiyo story yako,
Ah.
Umeona bwana?
mimi
Abdoulaye Traore.
Mm.
kuna jamaa wangu mmoja sitomtaja jina, lakini anacheza Qatar.
Mm. Mm.
Alikuwa anacheza sasa hivi kesha maliza tayari.
Mm.
Yule bwana inasemekana kwamba kuna mchezaji mmoja naye sitomtaja jina kwa sababu ana jina kubwa kubwa, na nikimtaja inawezekana nikawa nafichua vitu ambavyo sitakiwi kufichua.
Mm. Mm. Mm.
Wanacheza nafasi moja. Sasa yule bwana akarudi huku.
Mm.
Kurudi akaenda kwa nani, kwa jamaa wake. Bwana hebu chungulia bwana, kuna huyu jamaa amekuja. Maana huyo jamaa aliyekuja naye alikuwa na reputation hiyo ya kutengeneza watu.
Mhm.
Yule mtaalamu alipoangalia akamwambia, mdogo wangu, nina vitu viwili vya kukushauri.
Mm. Mhm.
Kama huwezi kubadilisha namba, basi tafuta timu nyingine.
Hama.
Huyu jamaa umwezi.
Huyu
Yaani hata kwenye shughuli hii mimi nimeangalia umwezi.
mimi mwenyewe ananitoa jasho. Yaani huyo akamwambia ukweli huyo.
Mimi najua ushamjua tayari. Mimi najua ushamjua.
Huyo mkweli huyo. Huyo mtaalamu alompata huyo mkweli.
Bwana. Mimi niliwahi kuongea na mashabiki wa Mazembe kuhusu striker mmoja alikuwa anaitwa Kalio Dioko
Mm.
Dioko Alain Kaluituka
Alain Kalituka.
Mm.
alifunga Simba hapa Taifa 2011 ile.
Funga Simba hapa, alikuwa bonge la striker.
Mhm.
Wao walikuwa na mshtumu kabisa majukwani. Wewe
Mlozi wewe.
lakini kazi yake ilikuwa ni moja tu.
Na
Kazi yake ilikuwa ni moja, aliuzwa kwa sababu Samatta alikuwa anafunga.
aliuzwa Qatar.
Mhm.
Yeye kazi yake ilikuwa anajibu kwa kitu kimoja tu.
Mhm.
Wakipiga mluzi anaweka afu aenda kuambia nimeweka bwana.
Ah, nimesemaje? Nimeshaweka. Nyewe msinaita mlozi mimi.